Hello my good people, this is the one and only Cassim Mandanda speaking. If you know me, you know how to trade. If you don't know me, you don't know. So guys, leo nimekuja na topic ambayo inasema kwamba how to use Trading View. Watu wengi wamekuwa wakitumia Trading View lakini hawajui baadhi ya features ambazo zipo zaidi na zaidi, lakini pia wengine wamekuwa hawawezi kabisa kuitumia Trading View kwa sababu ni application ambayo iko very complex. Kama mnavyozidi kuona hapa, ni application ambayo iko very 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 complex. So imekuwa ni shida kwa watu wengi kuitumia, and today shida hiyo inaenda kuisha kwa sababu nitaenda kukuonyesha baadhi ya vitu vya muhimu sana ambavyo ni vya kufocus navyo ili uweze kuitumia Trading View vizuri kwa kupata setup ambazo ni bora zaidi. Nitakuonyesha tools ambazo mimi nazitumia mara kwa mara na ambazo nazitumia kila siku ili na wewe uweze kuzitumia na ndio necessary ili uweze kutengeneza trading setup zako. So guys, bila kupoteza muda twende moja kwa moja kwenye session yetu. Tukianza na session ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana. Session ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana ni hii hapa. Hapa ambapo hapa unakutana na watch list yako. Kama ukiangalia hapa inaonyesha watch list details and news. So hapa utaona watch list. Watch list maana yake ni pair ambazo unakuwa unazitrade mara kwa mara. Unakuwa umezisave hapa ili uweze kuwa unaziwatch kwa sababu hii ni application ya kuangalia it's kama market watch, ni sehemu ya kuangalia soko jinsi lilivyo ili uweze kufanya uchambuzi wa soko. So Trading View inafanya hicho kitu. So unaangalia masoko yapi? Lazima uwe na masoko specific ambayo una trade. Kwa mfano mimi ukiangalia watch list yangu ndio hii hapa, inaonyesha masoko ambayo huwa nina trade mara kwa mara, lakini pia inanionyesha update mbalimbali, news. Kwa mfano hapa inaonyesha news, hapa inaonyesha 2 hours ago kipi kilichotokea, inaonyesha performance, kila kitu inaonyesha kwenye pair ambao specific inakuwa nimeichagua kwa wakati huu hapo. So kitu cha kwanza kabisa na cha muhimu ni watch list. Sasa mtu anaweza kauliza swali, jinsi gani ya kuadd pair kwenye watch list? Ni rahisi sana. Ukitaka kuadd kitu kwenye watch list unakuja hapa. Umeona? Add symbol. So utakuja hapa kwenye ku add, utakuja kwenye ku search. Kwa hiyo nitakuja ku search, maybe labda nataka ku add labda US dollar to Tanzanian shillings. What is it? So nataka kuiadd kwenye watch list yangu. Kwa hiyo nitakuja hapa afu nitakuja kubinya hii button ya ku add. Hapa tayari nitakuwa nishaiadd kwenye watch list. So nikija kuangalia kwenye watch list yangu nakuja kuiona hii hapa tayari nishaiadd. Hapa ukiangalia kuna categories, kuna indices, kuna futures, kuna forex, kuna crypto. Imekuja kukaa kwenye crypto. So ukitaka kuihamisha unai hold. Yaani kama unatumia mouse unai click afu unai hold unaihamisha. Kwa unakuja hapa kuweka hapa kwenye forex inakuwa imehamia kwenye forex tayari. So hii inakuwa umetengeneza watch list yako. Kwa watu ambao wanatumia free version ya Trading View, free version maana yake ni ya bure. Huwa kuna limitation, kuna idadi ya pair ambazo unatakiwa zisizidi hapa. Kuna limitation ya kuweka idadi ya pair fulani. Sijajua ni idadi ngapi, lakini huwa kuna limitation. Na mtu mwingine anaweza kana anauliza kwamba kuna umuhimu wa ku upgrade Trading View kwenda Pro. Sijawahi ku upgrade na sijawahi kuona umuhimu wa ku upgrade Trading View. Sijawahi kuona umuhimu wa ku upgrade Trading View. Kwa hiyo mimi mwenyewe natumia free version. So ndio maana nimeweka pair zangu chache. Sio lazima uwe na pair nyingi za kuziangalia. Pair chache tu zinatosha. So hiyo kwa ni watch list. Okay? So kuna namna ya kuadd hizi category. Kwa mfano hapa nimeweka indices, nimeweka futures, kuna namna ya kuadd. Kwa hiyo unaweza kuja hapa, unakuja kutafuta nini? Kuadd. Si umenielewa? Unakuja kutafuta sehemu ya kuadd hizi symbols, I mean categories, unakuja kuadd. Utabinya hapa. Unaelewa? Kisha binya hapa, utakuja kwenye kutafuta sehemu ya kuadd new. Au hapo unaweza kaamua kuirename, ukairename ikawa imekaa sawa. Ngoja nitafute sehemu ya kuadd ya kuonyesha namna gani unaweza ukaadd, namna gani ambavyo unaweza ukaadd hiyo section au category. Ni hapa. Kuja hapa kwenye watch list, hapa kwenye watch list utakuja kwenye kuadd section. So itakuletea section hapa, unaona imeongezeka section 1. So ikishakuja section 1 utai right click, kisha right click utakuja kui rename. Labda kwa mfano nataka niite Trump, maybe nataka niite Trump. Kwa nishamaliza hapo nitabinya enter, tayari inakuwa tayari. Then kwenye hiyo naweza nikaadd pair zangu na zidrag na kuja kuziweka hapo kwenye Trump, na zidrag na kuja kuziweka hapa kwenye Trump. So kwenye Trump hapa na hiyo vitu vifuatavyo. Nikitaka kuihamisha iende kwenye forex, pia nataka nihamishe iende kwenye forex na drag na ipeleke kwenye forex. Hivyo unakuwa na Shift. So nadhani hapa kwenye watch list tayari. So hicho ni kipengele kikubwa cha muhimu sana. Kitu kingine cha muhimu ni kwamba time frame. Time frame, ukitaka kubadilisha time frame unaenda wapi? Hapa. Unakuja hapa kwenye time frame, as you know, kuna time frame zinakuwepo hapa. Kwa hiyo unakuwa unachagua time frame kuanzia dakika 1 mpaka 12 months, unachagua time frame yoyote. Kwa mfano hapa labda naweza kubadilisha nikaenda 1 hour, as you can see 1 hour. So inakuwa kitu kama hicho, very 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 simple. Time frame sitaongelea sana kwa sababu nadhani inaeleweka. Lakini pia kama unataka kuadd pair nyingine ambayo haiko kwenye watch list. Kwa mfano hapa nikiangalia kuna pair ambazo haziko kwenye watch list. Sijaziadd. Sasa nataka ni access ije hapa nifanyie analysis. Nafanya vipi? Kwa hiyo nitakuja hapa, tabinya hapa, as you can see nabinya hapa kwenye hii pair Euro USD ambapo kuna alama ya kusearch. So nitakuja kuisearch hapa hiyo pair. Maybe JPY AUD. Najua hii haipo kwenye watch list yangu. So JPY AUD nitaiona hapa, so nitaweza kuiaccess kwa kuibinya hapa. Nitaiona hapa kwenye chart yangu na nitaweza kufanya analysis ili kufanya vitu vingine. So tunakuja huku kwenye kipengele cha muhimu sana. Tunakuja kwenye kipengele cha muhimu sana. Tools za kutumia. Kwanza kabisa kuna hichi kitu hapa juu. Hii ni shortcut inakuonyesha tools ambazo umekuwa ukizitumia recently more frequently zinakuja kujionyesha hapa. Hii inakuwa rahisi wewe kuweza kutokuwa unakuja huku kuhangaika kutafuta vitu vingine. So kwa mfano hii nimekuwa nikiitumia sana hii trend line. Trend line najua mnajua kazi yake ni hivi, unachora unakuwa unaunganisha pointi mbalimbali. Nimekuwa nikiitumia sana. Okay. So hii inakuwa inakuonyesha shortcut. Sasa kama hutaki kutumia shortcut unataka u access tools zote unafanya vipi? Unakuja hapa, kwa mfano hapa hii inakuonyesha trend line tools, inakuonyesha mistari yote namna, yani mistari yote inakuonyesha line zote ambazo tunazitumia. Kwa mfano trend line tayari tushaitumia hapa. Kuna hii ray, hii ray ina kazi zake as you can see. Hii inakuwa ni sijai kuitumia of course, lakini ina ray. Sasa sijajua kama una kwenye strategy zako unatumia ray, I don't know. Kwa unakuwa kuna hiyo ray, let's tuiweke hapo kwenye line yetu hivyo. Sijai kuitumia of course. Then tuna nyingine ambayo tunaitumiaga sana sana ni hii horizontal ray. Hii inakuwa ni mstari mnyoofu ili kuunganisha points accurately. Tunatumia hii. Nadhani wote mnajua matumizi ya hii mistari kama mmeshasoma. So natumiaga hivi vitu vitatu. I mean vitu viwili. Natumiaga trend line na hii hapa basi. Trend line na horizontal ray. Ila hii ray siitumii kabisa. Tumeelewana? So nakuwa vitu kama hivyo hapo. Tunakuja kwenye kipengele cha pili. Hichi kipengele cha pili kinasema Fibonacci tools. Fibonacci tools tutakuja kuzipata hapa. Sijawahi kutumia Fibonacci kwenye kutrade, sijawahi. Kwa hiyo sikitumiagi kabisa hichi kipengele. So kama unakitumia unakuja kupata hapa Fibonacci tools, kuna Fib retracement, I don't know, Fib channel, trend lines, each and everything unakutana nacho hapo. Okay, tukija kwenye hii nani ya tatu unakutana na patterns. Patterns hii inakuonyesha patterns ambazo umezisoma wewe kwenye technical analysis ndio unakuja kukutana nazo hapa, unakuwa unazichora. Kuna Elliott wave theory unakuja kukutana nazo hapa, each and everything. Ingawa hivi kwa beginner sio vitu vya muhimu sana. Beginner anatakiwa azingatie tu hii mistari miwili ambayo nimemuonyesha hapo. Na kitu kingine ambacho beginner anatakiwa aje kuzingatia ni hii long position au short position. Hii inaitwa projection. Projection maana yake kuonyesha kwamba unaelekea wapi at this time. Kwa mfano nikitaka kubuy, labda nataka kusema kwamba soko langu linataka kubuy. Kwa kama soko langu linataka kubuy, kwa sababu nimefika hapo, nataka soko langu linataka kubuy, maana yake ni kwamba nitabuy, let's say nitabuy hapa nilipo, stop loss yangu nataka niweke hapa chini. Kwa hiyo stop loss yangu nataka niweke hapo chini. Kwa hiyo hapa chini nitaweka stop loss. Umeelewa? So take profit yangu nataka kuja kuiweka hapa juu labda. Take profit yangu nataka kuja kuiweka hapa juu. Kwa hiyo nafanya vipi kutengeneza hii projection? Projection yangu nitakuja kuiweka hivi. Nitakuja kuchukua hii buying tool. Kuna buying tool na bearish tool. So as you can see majina yao, ngoja tuangalie majina yao zinaitwaje huko. Hii inaitwa long position, ya kwenda chini inaitwa short position. So long position inakuwa hivi, short position inakuwa hivi. Ukija kwenye Trading View utaziona. So right this time nimechukua long position. So long position nikiweka hapa inanikuja kudisplay kitu kama hichi. So nataka nitengeneze projection yangu. Hii inakuwa ni default, inakuwa imejiset hivi, inakuwa na 1:1. So nataka nitengeneze projection yangu. So hii ni movement ambayo tunategemea tuifikie. Then hichi kidude chekundu ni cha stop loss. Kwa hiyo ndio movement ambayo tunataka tuipate, hii inakuwa ni cha stop loss. So stop loss yangu nataka iishie hapa. So try drag hadi hapa ili stop loss yangu iishie Hapa, as you can see. So inakuwa katika mfumo huu hapa. Hii ni projection ya nini? Ya kwenda bullish. Unaweza kukuta mtu kafanya analysis kaika projection hii. Sio lazima. Sio kwamba hii tukiweka hii projection ndio kwamba unaonekana uko serious trader, I don't know. So lakini ni vitu ambavyo ni vya muhimu tu vya kuangalia ili uweze kutrack soko lako kwamba stop loss yangu hii hapa, lakini take profit yangu hii hapa. So vikifikiwa nitajua. Kwa hiyo inakuwa katika mfumo huu hapo, nadhani inakuwa hivyo. So hii hapa nilikuwa ni long position. Let's go for the short position ya kusell. Twende kwenye kusell. Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo tunavitumia kesho. So ya kusell inakuwa katika mfumo hapa. Maybe nataka ni sell hapa, stop loss yangu hiyo hapa. Ukitaka kufuta hii mistari yote uliyoiweka unakuja hapa kwenye delete. Unakuja ku remove vitu vyote ulivyovichora, una delete vyote. Ila kama ukitaka kufuta kimoja kimoja, unakuja unabinya mstari, ukiubinya tu hapa inakuletea option ku delete. Kwa unakuja hapa kwenye box la ku delete una delete. Au unaweza ukaamua kuibinya hapo, kisha binya una right click, kisha right click inakuja option nyingine huku chini ya ku remove hapo, una remove katika namna hiyo. So kwa mfano sasa hivi nataka ni remove vitu vyote ambavyo nimevichora, so nita remove hapa kwa pamoja. Sasa nataka nitengeneze projection ya kusell. So projection ya kusell labda nataka ni sell hapa soko lilipo. So nitasell hapa, then stop loss yangu itakuwa hapa juu. Nataka stop loss yangu iwe hapa juu. Take profit yangu nataka iwe huku chini. So take profit yangu nataka iwe hapa chini. Kwa projection yangu ya kusell itakuwa ifuatavyo. Nitakuja nitaibinya hapa, afu then nitakuja nitai point hapa, nitaiweka hivi. Kwa maana yake unaweza ukaihold ukaibeba kitu kama hiyo. So stop loss ni hiyo huku kitu chekundu. Kwa hiyo nitaitengeneza hadi hapa, nitaifix hapa. Then take profit yangu ni huku chini, so nitakuwa nimeweka katika mfumo huu hapa. Kwa hii ni projection kwamba nataka ni sell hadi hapa, lakini stop loss yangu inakuwa hapa. So projection inakuwa katika mfumo huu hapo. Nadhani hapa nimeelezea kwa uzuri kabisa na kwa undani. So hapa kuna drawing tools. Hizi ni drawing tools unaweza kuwa unazitumia kwenye, hizi ni brush. Kwa mfano hii inaweza nikawa naitumia kwenye kuchora hivi, unaona, labda nataka ku highlight kitu, labda kama anafundisha. Hii ni michoro. Hii sio muhimu sana kwa mtu ambaye anafanya analysis, sio muhimu sana. Ehe, lakini pia kuna highlighter. Highlighter pia nayo sio muhimu, as you can see highlighter hizi ni kwa ajili labda kama unataka kufundisha mtu unamuelekeza, kwa watu ambao wanakuwa live kama hivi, labda nakuwafundisha, nataka kupoint kitu fulani nakuwa nazitumia hizo. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa arrow maker. Kuna hichi kitu. Hivi vyote ni projection, labda unataka kuonyesha tunaelekea direction ipi, umeelewa? Kwa unatumia hizi arrow. Hizi sio muhimu sana kwenye analysis. Analysis inahitaji vitu vichache. Unaona hii mistari na haya maboksi ndio analysis inahitaji hivyo vitu hapo. So kuna vitu vingi sana. Kuna hizi rectangle, kuna hichi kitu ambacho ni cha muhimu sana, kuna hii rectangle. Hii rectangle ni ya muhimu sana. Hii wewe tunaitumia kama zone, kuonyesha zone. Kuna support line, kuna support na resistance, lakini pia kuna support zone. Support zone au resistance zone huwa ni zone kubwa. Kwa hiyo tunaidraw na hili box hivi. As you can see, kwa hiyo box unaipata hapa. Mtu anaweza kushangaa hii box mtu anaitoa wapi? Kwa hiyo inakuwa ni kwenye rectangle. Kwa hiyo unakuja kuipata kwenye hizi geometric shapes. Unakuja kuipata kwenye rectangle hapa. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. So nahamia kwenye text tool. Text tool hii ni sehemu ya kuandika. Unachagua unaandika nini, unafanyaje. Kwa maana nyingi huwa natumia tu hii ya kwanza, hii text basi. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika hapa, kwa mfano labda naandika JPY Audi. Umeona jinsi inavyotumika. Kwa hiyo naweza nikamota nikaja kuichukua hapa, nikaja kuandika hapa sell trade, sell trade, sell trade. As you can see, kitu kama hicho hapa. Hii ni text tool. So kufikia mpaka hapo nadhani nimecover vitu vya muhimu sana ambavyo huwa mimi navitumia na recommend sana beginner aweze kuvitumia. Ili over time ukishavitumia utaweza kuimaster Trading View na utaweza kuwa unaitumia very efficiently. Ukitaka kubadilisha time frame unakuja hapa unabadilisha, lakini pia ukitaka kubadilisha aina ya chart. Kwa mfano hapa tunatumia candlestick chart. Ukitaka kubadilisha chart kwenda labda line chart, most popular ni line. Kwa unaona nimebadilisha hapa, imekuja katika mfumo wa line. Most popular nadhani ni aina hizi mbili ambazo watu wengi wanazitumia, line chart au candlestick chart. Ndivyo ambazo tunafanyaje tunazitumia. So hiyo ni quick tour ya Trading View, namna gani ambavyo mimi huwa naitumia Trading View na namna gani ambavyo beginner unaweza ukaitumia Trading View ikakusaidia, kwa sababu Trading View ina vitu vingi sana, ina matumizi mengi zaidi ya haya. Yaani hapa tuseme labda tume cover 1% ya Trading View.
Na hii ndio ambayo wewe beginner inakufaa. So ukitaka kujua vitu vingi itabidi ufanyie mazoezi mara kwa mara. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya kuzingatia vya msingi sana kama beginner, ili uweze kustick na kuweza kufanya setup zako za muhimu, yani uweze kufanya vitu vya muhimu sana kwenye Trading View. Usije ukawa unapagawa kwamba Trading View ina vitu vingi kwa unashindwa hata unaanzia wapi, yani ku setup zikuchanganya, lakini pia na Trading View kuchanganya na kwa uongo. So nimeamua nitengeneze hii video ili kuwasaidia beginners waweze kutumia Trading View ipasavyo. So this was Cassim Mandanda speaking, the one and only. If you know me, always you know how to trade. Then if you don't know me, you don't know. So guys, kama bado huja subscribe, hit the subscribe button below, lakini pia like, comment, share ili tuweze kuwafikia wengi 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 ambao wanahitaji kujifunza kama wewe. As you all know guys, natoa content for free. YouTube doesn't pay me, YouTube hainilipi, so napoteza energy, resources kufundisha hivi vitu. So ukilike, ukicomment, ukisubscribe inanipa mimi motisha kuendelea zaidi na zaidi. So guys, I will see you in another beautiful session. Bye bye.